Tunaongea naye mwandishi wa habari, hebu tizama mfungaji wa Yanga niambie nani?
Eh?
Hawana mfungaji. Kwa jina naitwa Salum Tamim, niko mtoni kwa Kindande, tawi la Simba washawasha.
Sawa sawa.
Na wapenzi na washabiki wengi wa Simba, matokeo yale yaliwakera sana kufungwa na Mwadui. Tunataka tuvunje historia ya Yanga, maka wanaongeongea sana. Sasa hivi wanakuambia si mabingwa wa kwa rekodi. Tumechukua mfululizo mara tatu. Sasa tuvunje sasa tuchukue mara tatu mfululizo ili tuwe sawa. Ila nawapa pole sana wapinzani wetu hawa, watani wetu wa jadi. Sio kwa kumlaumu kocha, kwa sababu unapomlaumu kocha unategemea nini? Kocha kama kocha kafanya kazi yake, na kocha kama kocha ana timu mbili, ana timu ya taifa ya Kongo na timu ya Yanga klabu. Unaona, muda mwingine anakuwa kwenye timu yake ya Kongo ya ndani ya taifa. Kwa hiyo anatimiza majukumu yake na huku anamwacha msaidizi wake. Kwa hiyo anamwangusha ni msaidizi wake. Uwezi leo ukamlaumu kocha Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera, Mwinyi Zahera. Ambao mbona mwanzo Mwinyi Zahera huyo ndio alikuwa anaonekana mzuri, hakuna kocha kama Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera huyo huyo sijui kwa nini anaisaidia Yanga, Mwinyi Zahera huyo huyo hivi, lakini nashangaa leo wamefungwa, wanamlalamikia Mwinyi Zahera. Kwa upande tu sisi tumefurahi kwa sababu tunafanana. Mechi moja ndani na nje wamepiga goli 5-1. Kwa hiyo inafurahisha kwa kiasi fulani. Wajipange tu mwakani. Kwa sababu hata mwaka huu huwezi kumlaumu, ndio maana nasema huwezi kumlaumu Mwinyi Zahera. Yanga yenyewe imeenda kibahati bahati tu kwa ajili ya kubebwa.
Atawaletea Zidane.
Kwa hiyo walikuwa hawana maandalizi.
Mwambie atawaletea Zidane.
Unaona, kwa hiyo wameenda kwa kubebwa sababu Simba ndio wafanya pango, wameenda zimechaguliwa timu 4. Yanga wameenda. Ina maana Mwinyi Zahera katika wachezaji wake waliosajili hajategemea kwamba yeye anaenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana akasajili wachezaji wale, mnaona, na kuna wengine walikuwa wako nje ya uwanja kwa muda mrefu kama Moringa ni mchezaji mzuri lakini yuko nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi nawashauri wapenzi wa Yanga wawe na subira tu.
Waache kelele.
Waache kelele, wavute muda, wapate raha.
Sawa sawa.
Dirisha dogo lipo. Wataongeza wachezaji wao wanaotaka, tutapambana. Hiyo kawaida kwa sababu hata sisi tuliofungwa na UD Songo walitukana sana. Hiyo ni kawaida upinzani wa jadi. Tumefungwa na UD Songo tumetukanwa sana ni. Kwamba tumesajili sijui kikosi cha hela tumeenda kufungwa hivi hivi. Kwa hiyo maana kawaida, sisi lazima tufurahi. No, na hamna hata siku moja kwamba sisi tutawashangilia Yanga kwa sababu kama wao hawawezi kushangilia sisi.
Mnawaita Yanga kwasu kwasu.
Ni kwa kweli kwa sababu haeleweki, kwa sababu hujui mfungaji nani. Kwa sababu kama wewe tunaongea naye mwandishi wa habari, hebu tizama mfungaji wa Yanga niambie nani?
Eh?
Hawana mfungaji. Mpaka mabeki wanafunga sasa hivi. Tunaona Makame kalitia mwenyewe. Kwa hiyo hawana mfungaji. Mimi nawashauri tu wasajili tu dirisha dogo.
Sawa sawa.
Waongeze watu ili tule raha. Upinzani uendelee. Asante sana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mpwapwa oye!